Nasema Bwana Yesu Kristo awabariki. Bwana Yesu Kristo awabariki. Najua sisi ni watoto wa baraka, na tunapowabariki hivi tunamaanisha kweli kweli Bwana awabariki. Na ni bora zaidi kuelewa baraka ni nini, sababu baraka si pesa tu. Baraka ndo zinaleta pesa. Baraka si magari, ila baraka ndo zinaleta magari. Baraka ni kubwa mno kuliko vitu vya kimwili. Baraka za Mungu ndani zina uzima wa milele. Baraka za Mungu ndani zina uponyaji. Baraka za Mungu ndani zina Roho Mtakatifu. Sasa baraka za Mungu ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo tunapokuambia Bwana akubariki, hatumaanishi tu upate dola. Tunamaanisha Roho wa Bwana awe na wewe. Tunamaanisha uwe Mkristo bora zaidi. Mnakubali kubarikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo? Amen. Wacha maneno hayo yapate nafasi ndani yenu na Bwana awabariki kweli kweli. Amen. Na ambao walikuja wagonjwa kwa hizo baraka, Bwana waponye. Watoke hapa wamepona katika jina la Yesu Kristo. Ambao walikuwa na mahitaji tofauti tofauti, Bwana ajibu mahitaji yenu. Sababu tuko na Mungu mweza wa yote ambaye anaitwa Yesu Kristo. Amen. Naona hatujajaa kama tunavyojaaga Jumapili. Najua sisi tumezoea sana kwa Wakristo wa Jumapili. Hapa tukihesabu hesabu hatujafika hata 300 hapa nafikiri, hawa walioko hapa. Lakini Jumapili hapa tutajaa mpaka kule. Amen. Sasa sijui kwa nini watu hawataki ibada za katikati. Na hizi ibada za katikati ndio ibada nzuri zaidi. Sababu Jumapili tumechangana changana. Kwa hiyo Jumapili inakuwa kama vile siku ya injili tu. Lakini hizi ibada za katikati tunaongea mambo yetu ya ndani. Amen. Kwa hiyo si vizuri kuchelewa chelewa ibada za katikati ya wiki. Amen. Basi tutakaribisha msomaji wetu Mzee Matendo Floribert atufungulie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, taanza kwenye mstari wa 15 hadi 17. Kusanyiko lote tusimame kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, karibu.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, wasema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo, ni wewe yule jana leo hata milele. Haujawahi kamwe kubadilika Baba. Nguvu zako ni zile zile, uwepo wako ni ule ule. Wanadamu wanaweza wakabadilike, lakini wewe hubadiliki. Ulijua mwisho kabla ya mwanzo, na kwako hakuna jambo jipya. Kila kitu ulikijua, ndio maana unaitwa Mungu. Wewe hauendelei zaidi, wala hauna mbinu mpya ambayo ni nzuri zaidi. Wewe hauboreshi mambo yako zaidi tena, sababu tangu mwanzo hayakukuwa na makosa. Na ndio maana tunakuabudu na kusema wewe ndiye Mungu peke yako. Baba, utujie basi katika jioni ya leo. Wacha wana na binti zako wakusikie ukiongea na wao. Haya maneno yasiwe ya kwangu mimi, lakini yawe yako wewe Yesu Kristo. Ongea na bibi harusi wako, unitoe mimi kando, wewe Roho Mtakatifu uje ukanene. Bariki ibada letu lote hili mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri sote tuna furaha ya kuwa tena katika nyumba ya Baba.
Amen.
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 Sababu hapa ndo nyumba ya baba yetu, na lazima tuwe na furaha sababu hapa ni kwetu nyumbani.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaendelea na hili somo ambalo tulilianza hivi punde, ta postérité possédera la porte de ses ennemis.
Uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
Eti uzao wako utamiliki malango za adui. Haleluya.
Amen.
Kama jinsi mpendwa alivyosoma pale katika kitabu hicho cha Mwanzo 22:15 hadi 17, eti ni Mungu aliye hapa yeye mwenyewe. Haleluya. Na hapo jana tuliona jinsi gani mpaka Mungu akafika hatua ya kuhapa yeye mwenyewe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ina maana Mungu alimpa kwanza baba yetu Ibrahimu mtihani.
Haleluya.
Amen.
Alimpa mtihani wa kwanza. Na mtihani wa kwanza ulikuwa Ibrahimu atoke aende mahali asikujua.
Amen.
Na akakubali hilo neno. Na Ibrahimu akatoka. Wala hakuwa na maswali mengi. Sijui kama mke wake alikuwa na maswali pia. Lakini Ibrahimu kwanza akatii sauti ya Mungu na akasimama akaanza safari. Sema amen. Akaanza safari, hajui anaenda wapi. Lakini kwa sababu Mungu alisema, mimi Ibrahimu wacha niondoke. Akaendelea na safari. Haleluya. Akaambia Mungu, sasa mbona Mungu hujanibariki, hujanipa mtoto? Nani atarithi mali yangu? Mungu akaidia baba yetu Ibrahimu akamwambia, nitakupa mtoto. Haleluya.
Amen.
Na uzao wako utakuwa mkubwa mno. Akamwambia tazama juu. Ibrahimu akatazama juu. Hesabu nyota. Akasema siwezi, ni nyingi mno. Ehe, watoto wako watakuwa kama hizo nyota jinsi zilivyo nyingi. Haleluya.
Amen.
Mungu baada ya kutoa ahadi kulipita miaka 25. Na hapa katikati ya ahadi eti Ibrahimu alikuwa anaendelea kununua nguo za watoto. Haleluya.
Amen.
Pamoja na uzee wote ule, Ibrahimu alienda dukani akanunua nguo za watoto, yeye pamoja na mke wake Sara. Wenda watu walimuuliza, sasa mzee, kwa hivi hizi ulizonazo miaka 90, 80, unaelekea miaka 100, unanunua nguo za watoto wachanga, utazipeleka wapi? Haleluya.
Amen.
Ibrahimu angejibu, na wenda alijibu eti Mungu aliniambia nitazaa.
Amen.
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 Lakini Mungu alisema haijalishi miaka yangu, nitazaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu akashikilia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu akaendelea, akaeneza miaka 100. Miaka 100. Miaka 100, huyo ni mzee. Nilisikia eti sijui nani aliniambia ikabi, akaniambia eti mzee Minji kuna miaka kama 98. Ha, nikasema mzee Minji hajaeneza 100. Akaniambia iko kama na nona tweet hivi. Ah, mbona eti mzee amo otamanga. Amen, amen. Kumbe mzee Minji vile hajaeneza 100. Sasa Ibrahimu yeye alikuwa na 100 tayari. Sasa unajua mzee Minji wa Kalebu, yeye anashindwa hata kusimama hivi sasa. Akipita hapa kuimba yuko hivi tu. Yaani unamuona unaona uzee aota. Na wewe utazeeka kama mzee Minji. Amen.
Amen.
Vijana waamini hivyo hata. Ye opi niyo ota ye ota. Amen.
Amen.
Si unaona kuna mambo yanakuja na mwili huwezi kwepa. Haleluya.
Amen.
Itaanza tu kuanza miaka 45, 50 hivi, na pia anasema utaanza kuona macho yanakuwa luelue. Hauoni tena vizuri. Na hakuna dawa ya hiyo. Macho yakiharibika hakuna dawa tena. Hata uende wapi? Hata rais wa Marekani anavaa miwani. Hata papa anavaa miwani. So unaona huko? Ina maana hakuna dawa tena. Unaanza soma hivi. Unafikiri ni raha hapa? Wazee wakiona mzigo wanasoma hivi. Yesu, Yesu. Ni miaka inaenda. Amen, amen. Kwa hiyo ni umri unafika, ni hivyo tu. Na wewe utafika hapo baadaye. Na kwanza ni neema ya Mungu wewe kufika hapo. Siku hizi zinakuwa tu miaka 50 unaenda. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo mzee wetu Baba Ibrahimu akafika miaka 100 na bado anatumaini Mungu alimwambia atazaa. Sema amen.
Amen.
Na mle ndani hana wasiwasi. Anaamini tu Mungu alisema nitazaa. Na nitazaa. Basi imeishia hapo. Haijalishi umri wangu, lakini Mungu alisema nitazaa. Sema amen.
Amen.
Wako wapi wanaume ambao watashikilia neno kiasi hicho? Kwa bahati nzuri Mungu akampa mtoto baada ya miaka 100. Amen.
Amen.
Narudilia kwa wale ambao hawakuwa hapa jana. Baada ya Mungu kumpa mtoto, nafikiri ilikuwa furaha kubwa mno. Mzee ambaye amesubiria mtoto muda wa miaka 25, alafu amekuja kumpata katika uzee wake, ilikuwa furaha kubwa. Wow, nimepata mtoto. Jamani, ona nimezaa. Jamani, Mungu ametimiza muujiza. Jamani, nilimtafuta huyu, leo amefika. Wenda Israeli walipiga vigelegele sababu baba yao amepata mtoto. Lakini cha ajabu, Mungu ule ule tena akaja akamwambia Ibrahimu, naomba huyo mtoto wako uende ukamchinje, unitolee mimi sadaka. Hiyo ni jaribu kubwa mno.
Amen.
Nabii anasema ya kwamba hiyo ilikuwa nzito kuliko kule kusubiria mtoto. Sababu umeshamsubiria muda wa miaka 25, kwa bahati nasibu umempata, alafu tena bado unaambiliwa uende ukamchinje. Hiyo ni ngumu.
Tuliulizana hapa, nani angekubali kuchinja wa kwake? Hakuna. Bafrere, kuko mwenye angekubali kuchinja mtoto wake? Atao mwe chamsali. Wale frere atao waunda Mungu. Hakuna hata mmoja. Amen. Na sio jambo la kawaida kuchinja mtoto. Unaweza chinja mtoto wako ambaye umezaa? Hapana. Lakini Ibrahimu kwa sababu ya kutii Mungu akakubali kabisa rohoni, akakubali. Akaenda na mtoto milimani. Njiani mtoto akauliza, baba, tuko na kuni, tuna moto. Sasa yule punda, yule kondoo kwa ajili ya sadaka iko wapi? Baba yake akamjibu, twende tu. Mungu mwenyewe atajipatia huko mbele. Sisi tuendelee na safari. Amen. Sema amen. Unaona huko imani ya mwenzetu, imani ya baba yetu. Twende tu. Na wewe, na kumbe yule mtoto pale ndio ile ambayo itachinjiwa. Wakafika kule wakajenga madhabahu. Mtoto akastuka tu, baba yake anamshika pop. Nafikiri yule mtoto Isaka kama angekuwa watoto wa leo mngeshikana kwenye mashati. Sababu angekwambia mzee, umasolemo na sitakubali hivyo. Palambo lwana. Au mzee anapata kichaa. Si kila mtoto angekubali kuchinjiwa. Amen. Lakini yule alikubali. Amen. Na akafungwa makamba. Baba yake akamweka juu. Mzee Ibrahimu hakuwa anafanya mzaha. Akachomoa kisu. Kweli kabisa, bila hata utani. Hiyo ni ngumu usikie habari eh? Lakini akiwa ni wewe unafanya haya. Hey, unajua kuna mambo mengine unayasoma ndani ya Biblia tu unacheka, lakini ikikufikia hii ni ngumu sana, hii ni nzito, sio rahisi. Mzee akachomoa kisu, kaweka mtoto pale, na alikuwa mle ndani kabisa anachinja. Yaani anataka Ibrahim, hapana, hapana. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Ibrahim. Wende Ibrahimu naye abili maemena. Mwana shile hapa. Sijui yule mtoto alipotoka pale alimuona aje baba yake. Nafikiri aliposimama akamtazama, akasema uno mzee. Sikunu mzee ale sawa, uno mzee mtu anampa cha makofi. Amen. Na Sara hakujua habari. Kama Ibrahimu anaenda chinja mtoto, Ibrahimu hakuambia mke wake. Sababu kama angeambia Sara, Sara asingekubali. Wadada jinsi wanavyopenda watoto wao. Dada anapendaka yeye njoo apige mtoto wake, mwingine asimpige. Ukipenda kukorogana na mwanamke, gusa mtoto wake. Hata kama yuko makosani. Ukimpiga pa mtoto akilia, ya. Ndi macho anjao banu ema yo welo basoshi. Wamama wanapiganaka hivi, mwapiga piko na mwana paka wake. Lakini na yeye naye anampigaka. Anapenda yeye ampige. Sasa unaona kupiga ya wamama iko ndani elale ya mingi. Lakini kupiga kidogo. Ndugu njoo kidogo ni frere Ebiswa. I frere Ebiswa uno. Ba frere Ebiswa célibataire wetu bana. Ndio hivyo sasa dada célibataire Mungu mnakimbia nini? Si ndio hawa wa ndugu zetu hawa. Amen. Je, basi tutaficha tena. Si ndio baba neno ya kesho hawa? Je, nyinyi mnafikiri eti kuko wengine? Si ndio hawa wako wengi sana hapa. Wasilibatare msimame kwanza wawaone. Badada bamuone sikubanga. Voilà. Hey, kumbe ni wengi bwana. Hey, Bwana wabariki sana. Velosa tamuna konda. Umuleka hiba frere. Ingene machi. Yesu asobo twa bino munanya kuliwa bino. Amen. Na wadada na nyinyi ndo hawa. Siko umeambia ba frere hapa ni wala nora novyo ovyo tule na badada ba manga hano. Sawa ba frere. Osoko nda obe soya tu mwana pasteur tu sa arrange bito enda dada hano. Parce que tumonda tu bariki bariki ba mariage mamanga. Frere biswa bi. Ole sawa. Amen. Sasa kupiga ya mzazi inakuwaga hivi. Anaongea sana. Wewe mtoto ala au sikia wewe. Unaona kale kakofi eh? Maneno mengi lakini anapiga kidogo kidogo. Sasa ule mwenyewe haiko mwenye mtoto. Amen. Yeye hana maneno mengi, ni kofi tu pwa. Sasa unaona jinsi mama anapenda mtoto wake. Kisha umjie na habari. Unaona mke wangu Sara, Mungu alinitokea leo akaniambia kwamba tu nani tuchinje huyu. Kweli angekubali? Hapana, hiyo ingekuwa vigumu sana. Angesema Ibrahimu wewe ni nini? Huyu mwenyewe tumesubiria muda wa miaka 25. Unasema eti Mungu amekutokea tumchinje.
Wenda Sara angekimbia na mtoto wake. Haleluya. Sema amen. Ndio maana kuna mambo mengine ndugu, si kila jambo kuambia mwanamke. Ole, kuna mambo mengine Mungu atakutembelea wapisa niwe kidogo. Sasa anasema ye tushwanji biswa vitolioze. Hapana, kuna mengine mazito kabisa ukiambia dada unaona hili halitaenda. Wewe fanya tu, mradi ni mapenzi ya Mungu. Unafikiri ni kila dada atakubali utoe dola 200 hapa? Ona, hivi tuko na bezo ya plafond hapa. Ianze hapa, ndugu sikuwa ambia wadhamini, plafond ipigwe hapa. Sababu hatuwezi kuwa hivi. Sio huko kuko na nini? Hapa ndio kumimbara bana. Bandugu ninawaambia habari. Itoke hapa hivi kuje ti ifike mpaka hapa hivi. Nikauliza mama mzamini akaniambia pale haiwezi kosa hata dolari 700 au 1000. Amen. Sawa, angalau hapa anaambia vingine. Abilishe. Na hapa kuna pigwa pigwa makaro nini? Hapa kuna kwa vizuri kidogo. Amen, amen. Wandugu, si mnasikia habari? Msao yoyo. Amen.
Amen.
Msao waita na ucho. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa wetu baba yetu Ibrahim kwa imani na akimaanisha kabisa akataka achinje, Mungu akamwambia hapana. Baada ya Mungu kuona lile imani lake, haleluya, baada ya Mungu kuona uzito wa jinsi alivyoshikilia maneno yake, ndiposa Mungu akatamka neno.
Amen.
Soma tena mzee, Mwanzo 22:15, 17. Saa ziko zinaruka.
Soma.
Ndio soma.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu kwa mara ya pili kutoka mbinguni.
Malaika akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Sababu mara ya kwanza ndio ile alimuita akamwambia usifanyie mtoto hivyo. Sasa hapa anamuita ni mara ya pili kutoka mbinguni.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu mwenyewe, asema Bwana.
Hapa Mungu akaapa kwa nafsi yake mwenyewe, asema Bwana. Mungu akasema, kwa sababu Ibrahimu umefanya hivi, ninaapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Hicho ni kiapo cha ajabu cha Mungu mwenyewe, anaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Sababu mtu anaapa kwa yule aliye juu yake, na Mungu hana mwingine aliye juu yake. Kwa hiyo akaapa kwa yeye mwenyewe. Akaapa akasema nini?
Kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda hivyo wewe Ibrahimu,
wala hukunizuilia
hukunizuilia kunipa mwanao, mwana wako wa pekee.
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
Mungu anaanza eti katika kubariki, kwa sababu umetenda hili nitakubariki,
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako.
kama nyota za mbinguni.
Amen.
Amen.
Eti nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Na kama mchanga ulioko pwani,
Na kama mchanga ulioko pwani.
Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Haleluya.
Uzao wako wewe Ibrahimu, uzao wako utamiliki malango ya adui. Hakuna adui ambaye atainuka juu ya uzao wako. Hakuna adui ambaye ataangamiza uzao wako. Kwa sababu umefanya hivi, uzao wako, haleluya, utamiliki.
Amen.
Nataka tusome kidogo hapa. Tusome kidogo hapa possédant les portes de l'ennemi. Mzee ni tafsiri
Kumiliki mlango wa adui.
ilihubiriwa dimanche le 8 novembre 1959. Le 8 novembre 1959.
Tarehe 8 mwezi wa 11 1958, mstari wake wa 9.
Paragraphe 9. Dieu était en train de tester le patriarche
Mungu alikuwa akimpima ule mzee wetu
puisqu'il lui avait fait une promesse.
kwa sababu alikuwa amemwahidia.
Et lorsque Dieu fait une promesse,
Na wakati Mungu anapofanya ahadi,
il veut être sûr que la personne est digne de la promesse
anataka kuhakikisha kwamba ule mtu anastahili ile ahadi
avant d'accomplir ce qu'il a dit
kabla ya kutimiza kila alichoahidi au kila ameahidi.
ou ce qu'il a promis. Eti Mungu akikupa ahadi, sema amen, lazima akutesti kwanza, aone kama unastahili ahadi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Usifikiri Mungu sababu amekupa ahadi Hapana, hapana, atakujaribu kwanza, aone kweli kweli huyu anastahili hii ahadi.
Mm. Amen. Vraiment. Amen.
Sababu kuna wengine hapa alikuwa hana pesa, akaomba Mungu, Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi.
Mm. Mm.
Mungu akampa kazi, akaanza pata dola 100 tu, dola 100 hii moja, na akaoa wanawake wawili, akaanguka, akaacha Yesu, akaacha imani sababu ya dola 100 hii.
Kweli kabisa. Mm.
Si unaona kama Mungu lazima ateste kwanza yule mtu, amtazame, je, huyu kweli anastahili?
Mm. Mm.
Sema amen.
Amen.
Kuna dada anaomba Mungu nipe mme, Mungu nipe mme.
Mm.
Haleluya. Kumbe Mungu anamwangalia huyu hayastahili kupewa mme.
Amen. Mm.
Katangwiya mpaka pata mlume toshibashile lewe muomba ngumi kila lusuku nyumba.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Sasa Mungu anakuona, tulia kwanza.
Amen.
Amen. Na usitafute njia ya mkato, tulia kwanza.
Amen.
Muda utafika, Mungu atajibu. Lakini anakutazama kwanza. Haleluya.
Amen.
Naendelea hapa, naendelea kusoma hapa. Et digne de la promesse avant de l'accomplir.
Kwamba anastahili hiyo ahadi kabla ya kuitimiza.
Ainsi, il avait donc été promis à Abraham
Hivyo alikuwa ameahidiwa Abrahamu
qu'à travers sa postérité, le monde entier serait béni, qu'il aurait un fils et que de ce fils sortirait une semence qui bénirait la terre entière.
kwamba kupitia uzao wake kwamba ulimwengu mzima utabarikiwa, kwamba atapata mwana na kupitia mwana huyu kutatoka uzao ambao utakaobariki ulimwengu mzima.
Et lorsque la promesse a été faite à Abraham,
Na wakati ahadi imefanywa kwa Abrahamu, alikuwa na miaka 75, na Sara mkewe alikuwa 65.
il avait 75 ans. Et Sarah, sa femme, avait 65. Mais la Bible nous dit qu'Abraham ne douta point
Lakini Biblia inatuambia kwamba Abrahamu hakushakia kwa kutokuamini kulingana na ahadi ya Mungu,
par l'incrédulité au sujet de la promesse de Dieu, mais qu'il fut fortifié,
lakini akapata nguvu kumpatia Mungu tukufu,
donna gloire à Dieu. Et Dieu l'avait testé plusieurs reprises.
na Mungu akamjaribu kwa mara nyingi.
Mais voici qu'il en était arrivé au test final
Sasa akafika kwenye kipimo cha mwisho
avant la venue de la bénédiction.
kabla ya kufika ile baraka.
Amen. Paragraphe 10. Il en est de même pour toute la postérité d'Abraham.
Ndivyo ilivyo kwa uzao wote wa Abrahamu.
Alléluia.
Amen.
Dieu nous donne ce test final
Mungu anatupatia hiyo jaribu ya mwisho
juste avant d'accomplir la promesse pour nous.
kabla ya kutimiza ile ahadi kwetu.
Alléluia.
Amen.
Et Dieu nous donne ce test final.
Mungu anatupatia ile jaribu ya mwisho.
Jaribu itakuja. Amen.
Amen.
Kumbuka hivyo, baadaye kuna baraka za Mungu. Pigana. Amen. Shikilia neno tu. Usiumbe na hilo jaribu.
Mm.
Amen.
Mm.
Usisikilize wananisemaje. Hapana. Hilo ni jaribu. Wewe shika mkono, songa mbele. Hapo mbele kidogo kuna baraka zako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu anapitia matatizo.
Mm.
Kila mtu anapitia magumu. Lakini ndugu, nikwambie kitu kimoja. Amen.
Amen.
Sisi tuna ahadi.
Mm.
Jana tulianza kuona kuhusu wana wa Ibrahimu. Wana wa Ibrahimu wa kimwili.
Mm.
Amen.
Amen.
Ndugu Branham anatuambia hivi, eti Mungu hakuwaachilia. Mungu hakuachilia kamwe. Na Mungu aliendelea kuwapigania. Na jambo la kwanza Mungu kujidhihirisha kwao ilikuwa ni habari ya Balaamu.
Mm.
Nataka tuongee kidogo hapo. Uone jinsi gani Mungu hawezi achilia wake baada ya kutoa ahadi.
Mm.
Ikiwa Mungu alikuahidi kitu fulani, sisemi ahadi za nchi, sisemi ahadi za kanisa nzima, nasema ahadi yako wewe binafsi, wewe kama wewe. Amen.
Amen.
Sema amen. Ikiwa kuna kitu ambacho Mungu amekuahidia, usifikiri kwamba Mungu amesaulika hilo. Hapana, Mungu hasauliki. Kuna mtu mmoja alinipigia simu jana kutoka Kenya. Akapiga simu analia sana. Nasema ona, mume wangu anakunywa pombe, mume wangu ameoa mke mwingine, na mimi hindi nataka kabisa nitoke niende kwetu sababu yeye si Mkristo, hajaokoka na mimi nimeshaamini neno. Akalia sana, akasema na kesho naenda. Nikamwambia hata ukienda bado jaribu ingine itakuja.
Mm.
Usifikiri wewe kwenda ndio mwisho wa jaribu. Usitamani Kufanya yaliyo kinyume ya neno kwa ajili ya kukwepa jaribu. Hapana, unaliongeza zaidi. Jaribu, pigana nalo.
Mm.
Amen. Ndio maana katika maombi usiombe Mungu niepushie majaribu yote yote.
Amen.
Sasa huko Mkristo gani? Biblia inasema omba Mungu nipe nguvu za kushinda majaribu, sababu yatakuja tu.
Mm. Mm.
Yesu mwenyewe si alijaribiwa?
Amen.
Na ndio Yesu mwana wa Mungu alijaribiwa na shetani, akabebwa kwenye mlima.
Mm.
Ili ilikuwa jaribu nzito, sababu ilikuwa kwenye neno, imeandikwa, imeandikwa. Ni neno anapigana na shetani.
Mm.
Shetani anaambia Yesu ambaye ni neno, imeandikwa. Na ni kweli ilikuwa imeandikwa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen. Yesu na yeye kwa sababu ni neno, naye akarudilia shetani, imeandikwa.
Amen. Mm.
Kwa hiyo vikawa vita vizito. Na Biblia inasema vita vikubwa vya Mungu na shetani viko kwenye maandiko.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale ilikuwa ile njoko mbaya mwisho.
Mm.
Imeandikwa, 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 imeandikwa. Yesu akashikilia imeandikwa na akashinda shetani. Amen. Na ndio Yesu mwana wa Mungu huyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakamshika Yesu mwana wa Mungu. Wakampiga makofi Yesu mwana wa Mungu. Zaidi ya kuwa mwana wa Mungu, yeye ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Si mnaamini hivyo?
Amen.
Tunaamini Yesu ndiye Mungu.
Mm.
Sasa kama Mungu mwenyewe, sembuse wewe. Kama mti mbichi, sembuse wewe mti mkavu.
Mm.
Sembuse mimi. Shetani anakuangaliaje? Ndugu, umekuja katika Ukristo, ni vita. Sema amen.
Amen.
Inabidi ujue kusimama. Ujue kusimama. Hapana kuwa mtu wa hasira hasira kila saa.
Mm.
Watu watakukosea. Hata ambao haufikirii watakukosea.
Mm.
Hata mimi nitakukosea.
Mm.
Hata mchungaji atakukosea.
Amen.
Hata ndugu yako atakukosea.
Amen.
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 Haukufuata mimi hapa, ulifuata Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Haukufuata ndugu yako hapa, ulifuata Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Simama kidete.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Majaribu yasikushinde.
Mm.
Unaona mtu amechoka, anasema sijui nifanye nini, mimi naisha tu, mimi naona Mungu anijui, mimi naona Mungu hakunitambua tangu misingi, mimi naona siku mteule. Dada mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi, mimi naona kama siku mteule tu, yaani yote ambayo niko ninapitia kabisa, Mungu anaruhusu nipitie haya, miguu inauma. Nikasema nini? Miguu inauma? Miguu inauma. Nikwambie jaribu moja la mtu mmoja, ndugu yetu Lazaro, na Yesu akaacha kabisa mpaka akafa.
Mm.
Wewe bado yako inauma. Lazaro mpaka akafa, na ni rafiki wa Yesu, sio rafiki yake, rafiki yake wa karibu. Wewe bado singali inauma tu, sina maana ungali mzima. Ya Lazaro ilikuwa inauma tena. Kama ingali inauma, ungali vizuri. Sema asante Yesu. Amen.
Amen.
Akafa, akazikwa. Rafiki wa Yesu. Unajua kisa marafiki wanapendanaka? Sababu katika imani pia kuna marafiki. Ole bisambo.
Mm.
Hapana ingele la bisambo, marafiki wako tu. Baona na bibi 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 una wasema toshi aeme. Na Yesu naye na Lazaro rafiki. Lakini Yesu akaacha rafiki yake akafa. Akazikwa. Siku ya kwanza ikapita. Siku ya pili ikapita. Siku ya tatu ikapita. Siku ya nne ikapita. Rafiki yake ya Yesu amekufa. Na Yesu anafufua wafu huko kote. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mahali ambapo umeshindwa, unaona hauna msaada tena.
Mm. Mm.
Lazaro alikuwa na msaada tena?
Mm.
Baba yake asingemsaidia, mama yake asingemsaidia.
Mm.
Wakati umefika mwisho, ndo akafika mwanaume wa Galilaya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tunampenda Yesu.
Amen. Mm.
Hata baada ya mauti iko na wewe.
Mm.
Amen.
Amen.
Majaribu yasikupeleke mbali.
Mm.
Wewe ni mtoto wa mfalme.
Mm.
Wewe ni mwana wa Mungu. Simama. Amen.
Amen.
Oh, bananiteta sana. Hata Branham walimteta.
Mm.
Nani ambaye hatetwi dunia hii? Kama Felix angekuwa anasema Sema sijui kusema amonyata ashine pigeon voyageur, wakusema tamu etata emo, anasema lakini haiko tu. Haleluya!
Amen.
Sababu anajua mimi ndo rais.
Mm.
Wataenda batende tu. Ale amwachi. Lakini mimi ndo rais. Na wewe ni mwana wa mfalme.
Mm.
Naongea na wewe.
Mm.
Naongea na wewe dada.
Amen.
Baba yako anakuangalia.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Achana na mimi.
Mm.
Mimi naweza nisikujali.
Mm.
Nunginde na mane. Mango utamamanga.
Mm.
Amen.
Amen.
Ila nakwambia kuna mwenyewe anakujali.
Amen.
Ambaye yeye yani pite principal, yani mambo yake yote yanaishia kwako wewe. Hivi kisu uko hapa anakutazama.
Mm.
Anakuangalia. Mtoto wangu anasikia neno langu. Ya. Mtoto wangu huyo. Sababu Yesu anatupenda upendo wa ajabu.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazaro kama ni miguu kukauka ilikauka. Kama ni macho kuluma ya Lazaro ilikuwa hailumi tena.
Mm.
Sababu ilikuwa ishajifinya.
Mm.
Amen.
Amen.
Kama ni masikio sisikie vizuri ya Lazaro ilikuwa tena haiko.
Mm.
Eti damu ilikuwa imeshakandana ndani ya mwili wa Lazaro.
Mm.
Lazaro alikuwa ameshasafiri katika ulimwengu wa kiroho safari ya siku 4.
Mm.
Lazaro alikuwa mbali sana. Lakini Yesu alipofika, huyu Yesu Mungu wetu, huyu Yehova wa Agano la Kale, huyu Kristo aliyekufa kwa ajili yako, huyu Mungu anayekupenda kama alivyopenda Lazaro.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Akafika mara ya kwanza, akalia kama mwanadamu.
Mm.
Rafiki yako yuko wapi? Rafiki yako tunamzika kule, Lazaro alifariki. Akasema leo tutakuwa naye. Dadake Martha akasema okay, sawa, labda kule kuumilele. Siseme kuumilele. Nasema leo hii nionyeshe kwenye mlimzika. Unaona mambo ya Yesu ni ajabu. Nabii anasema hivi, pale kwa makaburi frere, kama Yesu asinge precise jina la Lazaro, eti makaburi yote dunia nzima yangefufuka.
Mm. Mm.
Yote dunia nzima yangefufuka. Ilibidi Yesu aprecise jina la Lazaro. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eti mauti yaliuliza Lazaro kabla hajaanza safari ya kurudi. Ikasema, Lazaro unaenda wapi? Lazaro akajibu hivi, aliyeshinda mauti, muumba wa mbingu na nchi, ananiita.
Mm. Amen. Amen.
Amen. Yesu alisimama pale akasema kwa sauti kuu na mamlaka.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Eti ule hakuwa tena Yesu, alikuwa sasa ni Mungu ndani ya mwili.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Cette puissance là, ile sauti ilisafiri muda wa siku 4 na kumkuta Lazaro alikokuwa.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Na Lazaro akaanza safari ya kurudi.
Mm.
Hapana, hapana, huyu Yesu ni wa ajabu.
Amen.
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 Yesu ni wa ajabu. Alisimama pale akasema, Lazaro njoo.
Mm.
Mungu masema tena. Amen.
Amen.
Eti Lazaro mule mkaburi walikuwa wamemfunga leso hivi. Sauti ile ya Yesu ikaingia ndani ya mwili wa Lazaro, damu ikaanza tembea. Amen.
Amen.
Macho ikaanza ona, miguu ikawa vizuri, minyoo yote, sababu alikuwa anaanza oza, alikuwa anaanza toa mpaka harufu, harufu yote ikatoka, minyoo yote ikaisha, akapewa mwili mpya.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Lazaro akasimama.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lazaro akatoka nje.
Mm.
Amen.
Mm.
Chetu ya Yesu. Si ndio maana tunampenda Yesu, ndio maana tunamwabudu.
Amen. Amen.
Na Yesu ndio Mungu wetu. Sisi hatuna Mungu mwingine, ni Yesu Kristo peke yake. Huyu Yesu yuko zaidi ya wanadamu wote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa kama Yesu alifufua wa siku 4 amekufa, Sembuse wewe ya miguu kuuma.
Mm.
Miguu inaniuma. Yesu yupo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen. Na anaweza kuponya hiyo miguu sasa hivi.
Amen. Mm.
Unaamini hivyo?
Amen.
Unaamini Yesu anaweza ponya miguu yako na miguu yako ikawa salama?
Amen. Amen.
Ndugu zangu, dada zangu, tumejisaulika, hatujijui tena.
Mm.
Tumesaulika kama sisi ni nani.
Mm.
Tumesaulika tulicho nacho. Na ni hapo shetani ametupiga bumbuwazi. Hatujitambui tena. Hatujui baba yetu ni nani. Amen.
Amen.
Kunaangalia saa kaluta sinionye baadaye. Haleluya.
Amen.
Sisi tuko na baba wa ajabu ambaye yeye anaweza yote. Anaweza yote. Kuna jambo ambalo linashinda Mungu wetu?
Mm-mm.
Hapana. Hakuna kinachomshinda. Na wewe, kwa taarifa yako, wewe ndio mtoto wake. Watoto wa Mungu jambo.
Amen.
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 Yesu hivi anaangalia sura yako eh?
Mm.
Anakupenda sana.
Mm.
Wandugu, mimi nishawahi kushuhudia hili. Kuna siku moja nilikuwa nalala kwangu nyumbani. Ninalala nikawa kama vile ninaamka. Alafu nikaona, nikasikia sauti inaniambia, mtoto wangu nakupenda sana. Hiyo sauti ilirudia karibia mara tatu. Sasa ile sauti sijui nieleze aje. Ile sauti ilikuwa na nguvu. Sasa zile nguvu zilikuwa zinaingia mpaka ndani yangu, mpaka ninaona uzito wa ule upendo.
Mm.
Yaani mpaka nikagundua kumbe tunasema sema upendo wa Mungu, lakini hatujapata picha ya upendo wa Mungu jinsi ulivyo.
Amen.
Ni wa ajabu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anatupenda upendo wa ajabu zaidi ya ule ambao mume wako anakupenda.
Amen. Mm. Mm.
Na wewe ndio unapendwa.
Mm.
Wewe hapana mwingine, wewe.
Mm.
Amen.
Amen.
Ah, jiguse kwanza, jiguse hapa.
Mm.
Useme mimi. Amen.
Amen.
Wewe. Haleluya.
Amen.
Ndugu ni wewe.
Mm.
Na wewe jiguse hapa ndugu.
Mm.
Useme Yesu ananipenda. Sema Yesu ananipenda. Amen.
Amen.
Wewe Yesu anakupenda. Amen. Je, na wewe unampenda Yesu?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na huyo ndiye baba yetu. Kuna kitu nataka niongee, niko na molola sana, kama nitendee, kama niweleano. Hivi kuna bakia dakika ngapi hivi? Isha kuwa na 47. Ndio kama wenyewe ile baadaye benu. Sema baba, lakini nasonga alonga. Mzee wasenga banga, tomheshimu sana. Tichicho benu. Mutokesha mtomba yele. Bombe sisi yebo longe. Dorola haja tu. Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Basi Mungu abariki hayo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi nataka niimbe haka kawimbo kangu eti maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike. Sababu ukitaka usiaibike, umpatie Yesu maisha yako. Usiaibike milele. Amina. Haleluya. Eti maisha yangu yote nimempatia Bwana, nisiaibike milele. Amina. Haleluya. Maisha